Muhimu katika maisha ya sasa ni kujifunza kile ambacho kinapatikana au kinaonekana kwenye jamii. Kila siku tumekuwa tukipata vitu vipya na vile ambavyo tunaviona kwenye mzunguko wa mitandao ya kijamii na kujifunza na kupata kipi ambacho kinatufunza zaidi. Mimi ni mjumbe wa burudani na leo naendelea kukufunza kupitia Kajenjere TV kama ambavyo tumekuwa tukuletea exclusive interview zetu. Nipo na jamaa hapa. Story kubwa bwana inayozungumzwa kutoka kwake ni kwamba sio rahisi na inawezekana pia ikawa rahisi kwake kumiliki watoto 30 wakiwa na wamama tofauti tofauti. Leo nipo naye hapa kupiga naye stori za kiburudani kufahamu mengi sana kutoka kwake. Kipi ilikuwaje kumiliki watoto 30? Watoto hawa wana umri gani? Yeye ana miaka 28. Ataenda kujitambulisha mwenyewe. Inakuwaje brother?
Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa.
Una enjoy.
Kabisa.
Una stress.
Ah bro, inatoka wapi tena mzee wangu?
Watoto 30 sio kitu cha kawaida ujue.
Ah, watoto 30 sometime ni baraka mzee. Yaani unaweza kupitia mtoto wa 29 unapata ugali. Ukiwa na watoto wengi bro, huwezi kufa na njaa mzee. Yeah man.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu ambalo nimepewa na baba yangu na mama yangu mimi naitwa Bakari. Jina langu ambalo linafahamika la kutafutia riziki Uncle B au Toto la Nabii.
Mtoto wa Nabii. Sasa nikajua katika majina yako hapo kutakuwa kuna ile Baba Thate.
Mm. Ah, hizo hapana, hizo hapana. Ah, hiyo hapana mzee wangu. Yeah, kabisa.
So far hongera, sio kitu cha kawaida. Kuna watu wana muda mrefu wanatafuta watoto, lakini wewe umebarikiwa kupata watoto 30. Mimi nataka nifahamu mara ya kwanza umepata kwanza una wanawake wangapi? Umeniambia una wanawake 10. Nataka nifahamu hao wanawake 10 wote wapo kwenye ndoa au wengine wamepatikana nje ya ndoa?
Ah, wote hao wamepatikana nje ya ndoa kasoro, yani wote wamepatikana nje ya ndoa, lakini mmoja miongoni mwao nimemuoa.
Umeoa mwanamke mmoja tu katika nani Muislamu?
Miongoni mwao nimemuoa mwanamke mmoja, na mimi Muislamu kabisa kabisa.
Niambie kuhusu reaction yako ya kwanza ulivyokaa siku moja ukaona umepata watoto 30. Yaani ulifikiria nini kwamba da nilipotoka na sasa hivi sio masaa?
Ah, okay sawa. Mimi kikwetu kwetu tumekuwa na baraka za watoto. Babu yangu alikuwa na watoto wengi, yani zaidi ya 60, yani 60 niseme 60 kabisa watoto. Babu yangu mimi alikuwa na watoto wengi, babu yangu mzaa mama alikuwa na watoto wengi sana. Na anko wangu pia ana watoto wengi. Babangu mdogo ana watoto wengi, unaelewa sijue? So kikwetu kwetu tumekuwa na baraka za watoto. Kwa hiyo mimi baada ya kupata watoto, umeelewa vizuri? So nikaona kabisa kwamba hii ni baraka. Ah, okay, babu alikuwa na watoto. Umeelewa vizuri? Anko wangu ana watoto, babangu mdogo ana watoto. So kwetu kwetu sisi ni baraka kwa watoto. Kwa hiyo ni kama mazoea, yani ni jambo ambalo mimi nimelizoea kwa sababu kwetu iko kitu kipo. Yeah.
Watoto hao 30 wote mama zao wanajuana?
Baadhi wanajuana, kwa mfano mimi wanawake zangu wako 10, wanne wako Kigoma, sita wako Dar es Salaam. Wale wanne wa Kigoma wanajuana, hawa Dar es Salaam pia wanajuana, unaelewa vizuri?
Ni wa Dar es Salaam hawajuani na wa Kigoma.
Wale wa Dar es Salaam na wa Kigoma, hawa Dar es Salaam hawafahamu wa Kigoma na wa Kigoma hawafahamu wa Dar es Salaam, unaelewa? Lakini hawajawahi kukutana ile face to face, unaelewa? So lakini ndugu zangu kama mama yangu anafahamu kabisa mwanangu ana watoto Dar es Salaam na wana watoto Kigoma, ila wale wanawake zangu wa Kigoma wanakutana, wanafahamiana kwa sababu baadhi ya watoto wako kwa bibi yao, unaelewa? Hawa wanawake zangu wa Dar es Salaam wanafahamiana, sometime huwa tunakutana kwenye Idi na baadhi ya matukio tunakutana.
Ni ngumu kwa mtu ambaye anatazama interview hii kuamini kwamba kijana mwenye miaka 28 ana watoto 30. Maswali yake yatakuwa ni mengi sana kwamba watoto hao wana umri gani? Yaani umri wao ukoje? Wa kwanza na umri gani na wa mwisho na umri gani?
Very simple. Mtoto wangu wa kwanza na miaka 8. Very simple. Unaelewa vizuri? Na miaka mingapi? Na miaka 8. Anayefuata ana miaka 5. Wana miaka 5 maana ni mapacha. Umeelewa? Wanaofuata wana miaka 3 ni mapacha. Unaelewa? Watatu watatu. Umeelewa? So wanaofuata sasa wamezienda miezi, miezi, miezi. Unaelewa? So mapacha ni wengi ambao miezi, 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 miezi. Unaelewa vizuri? Huyu amemzidi miezi 2. Umeelewa? Na kingine ambacho nitakiwa watu waelewe, wakati na date na wanawake zangu hao wa Dar es Salaam, umeelewa? Nina date nao the same time, yani niko nao wote, yani sija date na huyu baadaye tukaachana. Huyu ana ujauzito, yule yuko kwenye mchakato wa kuzaa. Yule amezaa watoto watatu, yule kesho kutwa anazaa watoto watatu. Iko hivi, ngoja niwaelekeze watu nitakiwa waelewe bro. Una wanawake 6. Umeelewa? Una wanawake 6. Mwezi huu hapa umembebesha mwanamke huyu hapa mimba.
Mwezi unaofuata unaweza kumbebesha mwanamke yule pale mimba. Umeelewa vizuri? Wakaja wakazaa. Yule wale kule wanao wana mimba. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni namna ambavyo kucheza nao na Mwenyezi Mungu vile ambavyo alivyokubariki. Unajua swala kumpa mwanamke mimba ni baraka. Naweza kukaa na mwanamke miaka 10 mzee hujapata hata mtoto mmoja mzee wangu. Unaelewa vizuri? So hizo mimi ni baraka na namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Kabisa.
Unawezaje kumudu watoto wote hawa bana? Sio kitu rahisi. Watoto 30 unajishughulisha na nini na unawezaje kumudu hiyo?
Mimi ni mfanyabiashara, umeelewa vizuri? Sina mihela kama kina nani au kina Mo Dewji au wakina nani, no, mimi na pesa zangu tu za kawaida, lakini nimecheza na akili za wale wanawake. Nimemuuliza mwanamke wangu unataka nini nikusaidie nini, akaniambia nifungulie genge. Unataka nini nikusaidie nini, akaniambia nifungulie saluni. Unataka nini nikusaidie bana, mimi nataka kufanya biashara fulani. So nimewasupport wale wanawake. Unaelewa? Kuhakikisha baadhi ya vitu vidogo vidogo. Unajua wanaume wengi wamekuwa wana mind kwa vitu vidogo vidogo. Unaelewa? Hata mimi huwezi kunipigia simu unaniambia kiberiti kimeisha, yani umeme umekata nahitaji mshumaa. Kwa hiyo sina 400, huo uongo huo. Huwezi kunipigia simu mtoto anataka Pampers. Ah, sio kweli. So lazima nikuwezeshe. Na hii pia iwe ni funzo kwa wanaume, tuwawezeshe wanawake zetu ili tupunguze, umeelewa vizuri, zile simu za mambo madogo madogo ambao kwetu si ni kero. Unaelewa? So mimi nimewawezesha wanawake zangu, ndio maana wanaweza kuhandle. Tunakutana kuna zile mambo kubwa. Yaani vile vitu vikubwa vikubwa vile, unaelewa, ndio tunakutana ya.
Kwa maana umewawezesha kwa namna gani? Kuna ambao labda umewafungulia biashara, wengine labda wanasaidiwa na familia zao, umewawezesha vipi?
Okay sawa. Nilichokifanya mimi, hakuna ambaye amesaidiwa na familia yake. Yaani nimewasupport wale si watoto wangu. Umeelewa? Kwa hiyo naangalia sasa, huyu nimemzalisha watoto watatu. Alafu namuuliza unataka nini? Bana mimi nifungulie saluni, namfungulia saluni. Unataka nini? Bana mimi nikijiangalia, bana mimi nataka unifungulie biashara ya genge. Kwa hiyo namfungulia genge. Bana mimi nataka kufanya biashara labda ya mkaa. Kwa hiyo unamuuliza kile ambacho anachokitaka yeye ndio unamfungulia. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo yeye kama yeye kinamsaidia kwenye baadhi ya vitu vidogo vidogo. Let's say labda anataka kucheza mchezo, vikoba, unaelewa vizuri? Pesa, labda mtoto anataka kwenda shule, kuna zile hela za kila siku anachukua kule anapeleka. Kwa hiyo wewe uombe vitu vihela vihela vidogo vidogo, unakuja kuomba vile vihela ambavyo ni issue serious. Yeah.
Siku gani ngumu ambayo ulijutia kuwa na watoto wao?
Siku ngumu ambazo huwa najutia mzee. Ikifika sikukuu, kuna mwanangu mmoja hivi ana duka Kariakoo. Yaani huwaga anaomba kila siku iwe sikukuu kwangu. Huyo mwanangu bana ana duka iko Kariakoo. Ana duka Kariakoo, lakini pia ana duka pale Tandika. Mwanangu.
Pesa zinamwagika sana sikukuu.
Ya, kuna mwanangu mmoja huyo rafiki yangu huwaga ana enjoy pale nikienda nyumbani kwake pale na ni dukani kwake pale mzee, kwa sababu anaona kabisa ni shangwe. Akifika pale naambia mwanangu Abu, anaitwa Abu huyo. Mwanangu Abu, sasa sikiliza. Nigei nguo za watoto 30. Naelewa sijui, naangalia sasa mtoto, huwezi kumnunulia mtoto huyu nguo ya mtumba. Na huwezi kumnunulia mtoto huyu nguo ambayo ni ya hovyo. So watoto wote lazima ukiingia dukani unaingia dukani pale. Kwa hiyo bwana ukivamia duka la huyo jamaa, kwa hiyo ana enjoy. Sasa chukua watoto 30 afu umenunua kila nguo, mtoto amevaa 100,000.
Mtoto mmoja.
Mtoto amekula laki.
Yaani kila mtoto
Piga sasa mahesabu sasa pale ni shilingi ngapi?
sio mchezo mzee
Mzee wangu sasa, kwa sababu kila mtoto, si ndio? Sikukuu hiyo hapo. Jamaa anakuuzia jinzi, hasa watoto wangu wa kiume ndio wengi. Unaelewa vizuri? Anakuuzia jinzi kiasi fulani. Afu juu amekula kitu, chini amekula kitu. Sasa wewe una watoto wangu wa kiume wako watoto 15, watoto wa kiume, watoto wa kike wako 5, watoto wa kiume wako 25. Sasa hebu jiulize sasa, ni shilingi ngapi hizo mzee wangu?
wangu. Na timu kabisa.
Ah, kabisa. Kwa hiyo sikukuu bado unapasuka vizuri. Alafu kingine tena ni kipindi cha nini cha kufungua shule. Simu zinaita.
Januari mwezi wa 7 7 hivi.
Madam huyu amekupigia, Madamu huyu amekupigia, unapigiwa misimu, unaona eh? Kwa hiyo unaenda kuweka hela sasa mabenki. Huyu anasoma shule fulani, huyu anasoma. Na mimi unajua napenda sana watoto wangu wasome international school. Napenda watoto wasome international school. Unaelewa vizuri? Kwa sasa elewa sasa maada yake mzee wangu. Kwa hiyo lazima kiandaliwe kitita. Kwa hiyo ukiingiza kwenye shule fulani, siwezi kuitaja jina, ni mahela kibao.
Mtazamaji anakutazama hapa ukiwa unasema kwamba ukiingiza kitita, ukiwa unafanya hivi na kile ambacho umeniambia kwamba wewe ni mfanyabiashara wa kawaida huna pesa, anashindwa kuelewa huyu jamaa anafanya biashara gani mjini huyu. Ni ngumu.
Mimi nafanya biashara ya nafaka. Nafanya biashara ya nafaka, nachukua zangu. Yaani nafanya biashara ya nafaka. Watu wanaofanya biashara ya nafaka wanaelewa. Yaani wanaelewa tunaingia machaka, tunachukua mahindi, tunachukua mipi. Yaani tunafanya biashara ya nafaka.
Kwa maana kwamba pesa ya kukidhi mahitaji yako wewe na familia yako kwa ujumla zipo.
Ipo. Watu wanaofanya biashara ya nafaka wakawaulize. Akawaulize, sisi tunafanya biashara ya nafaka, tunalima. Hatufanyi biashara hizi sio za kuuza vitu gani ambavyo wanajua kwamba sio na duka Kariakoo sio nini. No, mimi nafanya biashara zangu za nafaka, ndo mishe zangu.
Hii inaweza ikawa inawavutia watu wengine ambao wamekuwa wakiona vile kile ambacho unakuwa unakijibu mara kwa mara kwa kusema kwamba mimi nina watoto 30, wengine wakaanza kukutafuta na kusema bwana wewe, mimi niko miaka zaidi ya 10 sijapata mtoto, natamani kupata mtoto. Changamoto hizo unakutana nazo, watu wanaokutafuta na kusema kwamba bwana, kama inawezekana naomba unizalishe afu mimi nifanye mambo yangu na ufanye mambo yako. Unakutana vitu kama hivyo?
Sometime mona unakutana na watu, umeniuliza swala la mtu kukuwa inspired na mimi. Nakutana hizo comments nyingi sana, DM yangu ni nyingi sana. Mtu anakuambia nina mume wangu tumekaa miaka mingi sijapata mtoto na nini, kwa nilikuwa nakuomba hivyo, lakini mimi binafsi sitaki kuvunja ndoa ya mtu. Umeelewa vizuri? So na wanawake niliozaa nao sijasema ndo kikomo. So ikitokea nimekutana na wewe, yani Mungu apange sasa. Sio tupange mimi na wewe, Mungu sasa. Yani tusipange mimi na wewe tukutane kwa sababu Mungu sasa apange. Unajua kuna ile sasa mmekutana ile from nowhere, unaelewa vizuri? So hiyo inaweza ikawezekana, lakini nitawapa pia ushauri. Umeona bana, mtu akini DM nitampa ushauri afanye nini, afanyeje. Kuna namna fulani ya kujitunza, kula na nini ya.
Tumalize na hii. Kipi ambacho nawaambia wale ambao wao kupata watoto wanaona kama ni kitu cha ajabu, kama ulimbukeni fulani, bwana mimi sihitaji mtoto, nataka sasa hivi kwanza niishi maisha yangu, nitumie ujana. Wenyewe wanasema nakula ujana kwanza. Kipi ambacho unaweza ukawashauri?
Kwa sasa hivi mzee, yani kwa sasa hivi kwa kijana yote ambaye nikimbia mtoto, lazima ajute, kwa sababu watu walikimbia watoto, wale watoto wamekuwa masuperstar, watoto wamekuwa ni mawaziri, wale watoto wamekuwa ni matajiri. Sasa hivi wanajuta mzee wangu, wanajuta. Unaelewa vizuri? Na mi always wanasema kuna watu ni maicon ya hii nchi, waliwakataa wazazi wao kwa sababu ya hivyo hivyo, wale wazazi walileta miayusho kuwasaidia. Zile habari ziko YouTube, unaelewa vizuri, na zinaishi. Watoto, umemkataa mtoto wako, anakuwa anaenda kumwangalia mtoto, anaenda kumwangalia mtu kama Diamond alimkataa baba yake, unaelewa vizuri, na wewe anakukataa. Anajua hata kama nikukataa mimi natoboa tu fresh, unaelewa vizuri. Kwa hiyo tusiakatae watoto kwa sababu ambazo hazina msingi. Yaani umezaa na dada anakuambia bana, huyu mtoto wako unaanza kukataa, mimi mtoto wangu mbona sifanani naye? Wewe umepigwa. Nitakuhadisia kitu kimoja mwanangu. Mimi na mwanangu alizaa na mdada fulani. Alivyozaa na yule mdada akamwambiaje? Bwana mtoto anaumwa, akamtumia message, bwana mtoto anaumwa. Bana wewe unataka kunipiga. Anambia mwanangu mimi napigwa huko. Bwana mtoto anaumwa, bana mimi napigwa. Kule mtoto anaumwa serious. Akaenda paka Amana. Bana niko Amana, mtoto anaumwa. Bana mimi napigwa. Unaelewa vizuri? Baadaye akatumia message, bana mtoto hayupo. Unaelewa? Kaanza kulia na nini. So sometimes tusikatae. Utaki kufanana na mtoto kila kitu, alafu unaweza ukamzaa mtoto ana mwezi mmoja mfanani automatically. The more anavyo grow up anahamia kwako. Unaweza ukamzaa mtoto hamfanani, unaelewa vizuri, sura hamfanani, lakini anavyo grow up akianza kuongea anaongea kama wewe. Unaweza kumzaa mtoto hamfanani, lakini akawa ni mcheza mpira mzuri kama wewe na anatumia mguu wa shoto kama wewe. Baadaye unajuta, ningemkataa yule mtoto. Unaelewa vizuri? Hivyo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe analeta namna ambavyo unaweza kufanana na mtoto wako. Sio lazima kufanana macho, Mapua, mdomo, no. Mnaweza kufanana kuna vile vitu ambavyo labda wewe ulikuwa ni mchoraji na mwanao akaja kuwa mchoraji. Sasa amemfuata nani? Sasa amefanana na wewe baba. So mimi sishauri kabisa na sipendi na napiga vita watoto, vijana wanaokataa watoto. So kama mimi na watoto 30, wewe una mtoto mmoja unamkataa vipi bro? Na sasa hivi watu wamekuwa proud na watoto wao. Unaona hata mastaa sasa hivi wanakuwa proud na watoto. Mwana mtoto kama dadangu Nandy ana mtoto wake anakuwa proud. Vanessa na watoto wake sasa hivi wawili yuko proud. Unaelewa vizuri? Kina Gigi wako proud na watoto wao. Unaona unakuta kabisa ni mtu yuko proud. Unaelewa vizuri? Baba Levo yuko proud. Mimi naona kabisa yani watu wengi wako proud na watoto wao tofauti na zamani. Kabisa bro.
Kuwa proud na mwanao, alafu mpende na hakikisha ya kwamba unamjali, kwa sababu kama wewe unaye mmoja na unashindwa kumjali, wale ambao wana watoto wengi kama brother hapa ana watoto 30 wafanye nini? Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dylan. Hakikisha kama una subscribe Kajenjere TV kuendelea kupata burudani nyingi kutoka hapa. Karibu.